Amesema kamwe hataruhusu tena kiongozi wa upinzani Raila Odinga na kundi lake kushiriki maandamano na kuhujumu shughuli za biashara nchini. Rais ameonya yeyote atakayeshiriki maandamano hayo atakiona cha mtema kuni.
Tumshangilie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Rais William Ruto akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa Kenya Kwanza walitua kaunti ya Kajiado kwa ziara rasmi ya maendeleo. Baada ya kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo, rais na kikosi chake wakifungua ukurasa wa siasa na kuzamia suala zima la mwito wa maandamano lake kinara wa upinzani Raila Odinga. Rais akionekana mwenye hamaki akimkemea vilivyo Odinga kwa mwito huo.
Hatuwezi kukubali mtu yeyote kwa sababu yeyote kuendelea kuharibu mali ya wananchi. Hiyo hatuwezi kukubali. Na mimi nataka nitangaze hapa leo ya kwamba haitawezekana tena. It is not possible for us to allow a few people to destroy property, to destroy people's business in quest of their own interests and in quest of their own selfish issues.
Kiongozi wa taifa ametoa onyo kuwa serikali yake iko imara na yeyote atakayevuruga uongozi wake atakabiliwa vilivyo.
Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena.
Aidha, rais amewaelekeza wanaazimio bungeni kujadili matakwa yao katika kamati teule ya bunge badala ya kushiriki maandamano.
And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuongee, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki. Uchaguzi iliisha, wananchi waliamua. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitawezekana going forward.
Sisi tunataka kuambia huyu mzee, wewe kwenda pumzika, patia rais wetu nafasi afanyie Wakenya kazi.
Huku gharama ya juu ya maisha ikiwa ni moja ya masuala wanaazimio wanataka yashughulikiwe, rais amekariri amepunguza bei ya unga na kuwa bei hiyo itapungua hata zaidi katika wiki moja ijayo.
Ile bei ya unga ilikuwa 240, saa hizi tumeisukuma kutumia akili peke yake, hakuna hata shilingi moja tumeweka. Akili peke yake saa hii imefika 150, na mimi bado nasukuma. Ukienda hapo utakuta. Mimi nataka tuteremushe mpaka next week, mtaona tena bei zingine mpya.
Kiongozi wa nchi akiahidi vilevile kuangazia bei ya gesi.
Saa hizi pendekezo iko bunge, tuondoe ile ushuru ambayo ilikuwa inalipishwa gas na gas cylinder. Vile niliwaeleza, tunataka tuipunguze bei yake ikue chini, ndio kila mwananchi aweze kupika chakula akitumia gas bila ya kutafuta mambo ya makaa na ile mambo ingine.
Siasa za maandamano zimezidi kuibua hisia mseto, upinzani na serikali kila mmoja akivuta kwake. Je, ni nini hatma ya mvutano huu?